Mama. Mama.
Mwanangu, mwache mtoto wetu.
Mama. Mama, umetuacha na nani mama?
Nyamaza sana.
Mama. Mama. Hili jambo mnalofanya liko sahihi mama?
Aliko sahihi kivipi?
Kuwafukuza wale nyumbani wa kina Sudi na Subira na mama yao. Unaona liko sawa hili jambo mama?
We mtoto, umezaliwa jana, usijione kukua kukuota ndevu umekuwa.
Mama, kafanya jambo gani ambalo nyinyi mna uhakika nalo hilo jambo ambalo mnalizungumzia mnatuficha ficha kila siku sisi? Ni jambo gani? Uchawi? Mna uhakika gani kama mama Subira ni mchawi?
Tuna ushahidi kwa sababu kaka yetu amelala chini.
Mama, kufa waga ni mipango ya Mungu.
Ah, ni mipango ya Mungu. Shetani naye anachangia.
Lakini mama, mnachokifanya hakiko sawa kabisa.
Nikwambie mtoto wangu, umekuwa sasa unayaona ya wakubwa, wewe ya kwako ndio mazuri, ya wakubwa ni mabaya.
Wale ni ndugu zangu mama, nitakwenda kuwaona.
Kumbuka huyo Subira na Sudi ni watoto wa kakaangu mimi. Mimi ndo nina machungu nao, sio wewe.
Mama, mimi naondoka.
Na ukitoa lako hapa kuondoka, nakwambia hivi, ukisikia nimekufa kwenye msiba wangu usikanyage.
Kumbuka haya mnayofanya mama, Mungu atakuja kuwalipa kwa hayo madudu mnayoyafanya.
Atakumbua wewe usiyesikiliza ya wazazi, usiyesikiliza ya wakubwa, mtoto uliyejaa laana wewe, mshenzi.
Hivi niwaulize, mmepewa shingapi hadi mmeamua kuvujisha hii siri?
Nisikilize niwaambie, mi nahisi huyu mtu hayuko sahihi. Huyu mtu ni kivuruge huyu.
Afu wewe punguza matatizo. Punguza matatizo tena upunguze mdomo kabisa nikwambie basi.
Unajua Saidi wewe, yaani nahisi wewe ndio umetoboa hii.
Wewe punguza mdomo.
Sasa siri imevujaje? Na kuuliza wewe mdogo wangu.
Ada, mimi nyie wote wawili siwaamini. Yaani ninachokihisi hivi, siku ile kwanza tunapanga hii mada, kuna nani mwingine aliyekuwepo zaidi ya sisi watatu?
Tulikuwa watatu.
Sasa imevujaje hii siri sasa?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu mtu hizi safari za mara kwa mara, mara ameenda huko, ameenda huko, ameenda huko, huyu ndiye atakuwa amejichanganya huyu.
Sasa kusafiri mimi nilikuwa naenda kufanya nini huko?
Pombe unaweza kunywa mara kwa mara, umeenda huku, umeenda huku, umelewa ovyo, unaweza ukakuta uliropoka sehemu watu wakasikia.
Sasa mimi ngoja niwaambie kitu kimoja. Nyinyi yani muungano tuliokuwa tumeutengeneza hapa, tuliokuwa tumeufanya, mmeshauvuruga. Hii yani hili ni jukumu ambalo limekuja kwetu, hatuwezi kulibeba. Baba mkubwa kila kitu anajua. Siri yote imevuja. Imevujaje?
Ehe. Safi.
Hili swala sio la kulaumiana. Cha msingi tuangalie jinsi ya kumaliza hichi kikombe cha lawama.
Tayari hapa mambo yameshaharibika, mambo yameshaharibika. Yaani ukiweka hii haikai, ukiweka hii haikai.
Ni sawa. Sawa, lakini mimi nawashauri tuangalie jinsi ya kulimaliza. Mimi nilikuwa na ushauri. Hebu tuendeni kwa mganga.
Ay.
Kwa mganga?
Mawazo yanaishia hapa.
Kwa mganga sasa hivi kila kitu kimeshaharibika. Umechelewa. Kama ni kwa mganga umeshachelewa.
Sawa, sasa kama tumechelewa tunafanyeje?
Yaani mimi niwaambie tu hivi. Si mmevujisha siri, sijui mmepewa shilingi ngapi? Sasa niwaambie tu kitu kimoja. Mimi huko sipo, nitajua nalimalizaje.
Yaani lawama hizi toka zamani, toka zamani. Na nikwambie kitu kimoja. Yaani mmeshasahau jinsi tunavyopanga. Tumepanga hili, tumepanga hili, tukaweka hili, likakamilika. Bahati uliua mke wako, wewe uliua mume wako, mimi nikaua mke wako. Kwa ushirikiano mzuri vizuri. Sasa hivi mnafanya fanyaje haya mambo?
Unajua wewe ndio sababu kwanza nakuhisi wewe.
Bahati achana na mimi. Bahati nikwambie, naomba nipunguzie mdomo Bahati.
Nisikilize wadogo zangu.
Nini?
Haina haja kulaumiana.
Sasa mimi niwaambie kitu kimoja. Si mmeyakoroga? Mliyakoroga na hiki mimi nilijua kitatokea. Nilijua na nilijua kitatokea. Kila mtu abebe mzigo wake. Siwezi mimi nikashiriki kwenye upumbavu.
Kwenda.
Kila mtu abebe mzigo wake.
Yaani kwenye kupanga tumepanga wote vizuri, sasa hivi unasema kila mtu abebe mzigo wake.
Tunamalizaje Bahati? Bahati, nisikilize.
Hakuna kama nyie mmekuwa mnazunguka bana. Shida zenu zimekuwa za kweli.
Wewe, afu wewe, nishakwambia kaa na mwenzako ongea naye, lakini hutaki kukaa.
Na wewe achana na mimi tena. Wewe.
Afu wewe unajua wewe hayo masiara masiara.
Safari zako hizi za mara kwa mara hizi kwenda zako huko. Saidi na Bahati. Ng'ang'a.
Upumbavu mtayamaliza.
Wewe Bahati wewe.
Sasa mimi nataka nikupe taarifa ndogo. Hapa hakuna cha Saidi, Bahati, ng'ang'a. Utabaki wewe mwenyewe. Na hili jambo wewe
Sikilize wewe naye, nishakwambia kaa na ndugu yako muelewane na muongee.
tuelewaneje?
Mmekuwa vivuruge sana, waone. Eti sasa hivi nakuachia na kuwatumia cheni.
Bimaua safari.
Mama. Mama, shida gani mamangu? Mamangu, ungenisubiri mimi nije mama. Mbona mama kama mimi mamangu mimi? Umeniachia majukumu mengi mamangu.
Wewe unatakiwa kuisahau familia yako kuanzia leo.
Marafiki wabaya wanaweza kuwa chanzo cha matatizo yako. Vishawishi vibaya vinaweza kuwa chanzo cha matatizo.
Nawe bwana.
Umeshawishika, wazazi nyumbani umewakimbia. Tangazo, tangazo, chunguza tangazo.
Hakikisha unasema ukweli.
Na vitu ulivyokuwa unaniambia kule.
Ukifika mjini usituangushe.
Sawa, sitawaangusha mdogo wangu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Ndiyo kaka, ukifaulu turudishie matumaini.
Jifunze kuchunguza, usipende kukurupuka, mtegoni usije nasa, familia ukateketeza.